It's another beautiful time, siku nyingine tena nikwambie tu kwamba siku ya tarehe 31 pale mkoani Tanga itaenda kufanyika show moja ya kibabe sana kutokea kwa msanii kutokea kwenye record kubwa kabisa, namzungumzia Mbosso Khan. Lakini sisi tuko hapa kuanzia safari inaanzia Dar to Tanga na tutakuletea mambo yote ambayo yanajiri kwenye safari na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Teach, lakini hapa pembeni yangu niko na mtu mmoja ambaye atahusika kwenye hii safari na ni mtu mmoja ambaye anahusika kwenye vyombo, na nikwambie tu kwamba show itaenda kuwa live kabisa, yani inamaanisha mambo ya gitaa, drums na vinanda na vitu kama hivyo. Lakini brother hapa nipo naye ataenda kujitambulisha na nini anafanya. Na kwaje mzee?
Poa poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Nimekuchomoa kwanza kwenye gari la Mbosso ambalo watu wote ambao tunaelekea Tanga kule mtakuwepo. Brother, wewe uwepo wako kwenye hii show ni kitu gani? Labda unafanya nini? Unahusika kwenye nini?
Of course mimi niko WCB na ni mpiga gita under WCB. So ni mtu ambaye ashafanya hit nyingi sana katika WCB toka miaka hiyo tunaanza Nana, Salome, sijui nini na nini, nyimbo kibao. So leo tunaenda kuwakilisha katika kumsupport Mbosso katika show yake hii. Hii ni show kubwa sana na mimi naomba tu watu wahudhurie, watu wafike kwa wakati ili washuhudie wakazi wa Tanga, yani wanaojua burudani na uzuri wa burudani. Bwana, tumeanzisha kitu kimoja hatari sana, tumefanya kitu kimoja, tumewaandalia kitu kizuri sana.
Labda unaweza kuwapa sababu kwa haraka haraka kwa nini imeamua kufanyika labda live, yani show ya live ambayo itafanyika kwa vinanda na gitaa na vitu kama hivyo, labda sio playback.
Of course WCB siku zote huwa hatubabaishi. Huwa tunafanya kazi ya kueleweka sana kimataifa. Yani sisi tunaangalia mbele sana. Kwa sababu sasa hivi wabongo washashtuka, ni hawataki kudanganywa kwenye playback. So sasa hivi tunafanya vitu ni live. Yani ukiona msanii yoyote wa WCB ana perform ujue itakuwa ni live band. Yes, yeah.
Hebu mwambie kitu kimoja tu mtu mkazi wa Tanga pale kwa ambaye anasubiria ile show ya Mbosso leo.
Bwana, mimi nachoomba, sipendi kuongea sana, na kikubwa tunakazia kwenye burudani. Kuhakikisha mtu anayefika pale anaondoka na kitu cha kuhadisia kwa mwenzake ambao hajafika, lakini wajitahidi wote wafike kwa wakati na timu nzima, kwa sababu tuko timu nzima WCB pale kwa ajili ya kuwakilisha na kuwasha moto ipasavyo.
Na lile solo litaenda kulia vilivyo.
Bwana, kwa wanaonijua Kiso Mundende, nadhani wengi sana wanifuatilia kwenye mitandao wananijua. Mimi naitwa Kiso Mundende, ni mpiga gita, na ukifuatilia cover nyingi huwa nafanya mimi na huwa naenda sana kipro yani. So kwa leo kwa show ya Mbosso nadhani kesho kila mtu afike na tutaanza kwa wakati, na show itakuwa ni sound nzuri, nafasi ni kubwa, parking ya kutosha. So yani njoo na bebe, mwambie na mwenzako, kila kitu kitakuwa swadakta.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako bro. Bwana, huyu ni mmoja wapo katika watu ambao wapo kwenye ili basi kwenye siku ya tarehe 31 katika usiku wa Mbosso. Mimi naitwa Twitch, nakwambia tu ungana na mimi kuanza mwanzo mpaka mwisho.